Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi.
Tume ya Uchaguzi Zanzibar imesema imefikia asilimia zaidi ya 69 ya malengo katika uandikishaji wa wapiga kura wapya kwenye daftari la kudumu la wapiga kura awamu ya pili wilaya ya Micheweni. Akitoa takwimu hizo mara baada ya kutembelea vituo vya uandikishaji huko Makangale na Konde wilaya ya Micheweni, makamu mwenyekiti wa tume hiyo Mheshimiwa Jaji Aziza Idi Swedi amesema zoezi linaendelea vizuri na wananchi wamehamasika katika kujitokeza ili kufuata haki yao ya msingi ya kupiga kura. Jaji Aziza amesema zoezi hilo limefanikiwa kutokana na ushirikiano uliokuwepo kati ya wananchi, mawakala wa vyama na wasimamizi wa uandikishaji, jambo ambalo lilirahisisha kuondoa changamoto zote katika uandikishaji huo.
Kama tunavyoelewa, tunaendelea na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya kwa awamu ya pili, ikiwa zoezi limeanzia wilaya Micheweni na leo ni siku yetu ya tatu. Kwa siku yetu hii ya leo ya tatu, Tume ya Uchaguzi Zanzibar imefanya matembezi katika vituo mbalimbali na ujumbe uliongozwa na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, na tumeikuta hali ni shwari. Zoezi linaendelea vizuri na hakuna changamoto za kiufundi kwa siku hii ya leo. Kwa tumetembelea vituo takriban sita, ikiwa hapa pana vituo viwili vimekaa kwa pamoja vya shehia mbili tofauti. Hatujakuta changamoto yoyote na ujaji wa watu sasa hivi umepungua. Vituo vingi viko vitupu, tunakuta watu wachache tu. Kuna kituo kimoja ndio tulikuta kama watu watatu wamepanga foleni, lakini vingine vote vituo ni vitupu. Sasa hivi inaonekana tayari watu wameshamalizika. Zoezi lima linatakiwa leo kwa siku tatu kwa wilaya Micheweni, ambapo leo ni siku ya tatu. Matarajio yetu ilikuwa ni kuandika watu 5813 katika wilaya ya Micheweni, lakini mpaka kufikia jana kwa takwimu za haraka haraka tumeandika watu 3995, ambapo hiyo kwa haraka haraka ni kama asilimia 69 ya matarajio yetu. Sasa hatujajua leo itakuwaje kwa sababu siku haijamalizika, bado watu wanakuja mtu mmoja mmoja katika kujiandikisha. Tulipata ile kansani ya kuongeza muda, lakini tukasema tunasubiri tuone kwanza siku ya tatu itakuwaje. Kwa vituo tulivyovitembelea leo vyote ujaji ni mdogo mdogo sana, manake inaonekana wengi tayari wameshaandikwa. Na kwa lile tatizo lilotokezea siku ya mwanzo ambapo mfumo wetu ulikuwa bado haujasoma vitambulisho vilivyotolewa karibuni, wale wote tayari wameshaandikwa, hakuna kiporo hata kimoja mpaka sasa hivi tulikuwa tunaongea, wote tayari wameshamalizwa na wameshaingizwa kwenye daftari letu la wapiga kura. Leo tunamaliza katika wilaya Micheweni na tunatarajia kesho kuanza wilaya Wete kwa siku tatu. Kwa hiyo tunahamasisha wananchi wa wilaya ya Wete wajiandae kuanzia kesho, wachomoze katika vituo vyao walivyopangiwa katika shehia zao, na wilaya nyingine pia za Unguja na Pemba zikae standby, ziwe zinafuatilia matangazo mbalimbali ili kujua tarehe zitakazokuwa katika wilaya zao. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Zanzibar wote wajichomoze ili waweze kuja kutekeleza haki yao ya kikatiba kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Asanteni sana. Eh? It we are done. Thank you very much indeed. Yes.
Asante makamu.
Wakizungumza katika ziara hiyo, baadhi ya mawakala wamesema
Kweli mpaka sasa hivi hakuna changamoto yote zaidi ya ile changamoto ya siku ya mwanzo ambayo imejitokeza ya kifaa pale cha mashine, lakini mpaka sasa hivi zoezi liko vizuri.
Hakuna shida hata moja mpaka saa hizi, na viongozi wetu wapo wale wazidi kutupa maelekezo, na si wale wajao wazidi kutupa maelekezo. Kwa hiyo kama kuna mtu alina tatizo auliziwa pia vile vile kutokana na vile zoezi liendavyo. Kwa hiyo hakuna tatizo.
Tuliendelea uzuri, tunashukuru, na leo vile vile tunaendelea uzuri, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwa sasa hivi. Tunashukuru kiongozi wetu anakwenda na kwa mujibu wa sheria, ambaye ana haki ya kuandikishwa anaandikishwa, na ambaye hana haki ya kuandikishwa anakuwa haandikishwi. Nashukuru tunaenda naye vizuri.
Mmoja kati ya waandikishaji wapya amesema amekwenda kujiandikisha ili kupata nafasi ya kupiga kura.
Wenzangu naambia ajiandikishe katika kupiga kura ili yani kila mmoja ana uhuru wake wa kuchagua rais anayemtaka. Sio mtu kashachagua yeye ndo anini. Kila mmoja ana haki yake ya kuchagua. Kila raia ana haki ya kuchagua anachokipenda. Hasa mimi hapa nakuja kujiandikisha kwa sababu nichague mtu ninayempenda.
Kulike, kushare Kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.